Anapofanya jambo ambalo ni zuri, ukampongeza, inamaanisha unamjengea kwamba hiyo tabia ni nzuri. Hicho kwa sababu tabia ni kitu ambacho kinarudiwa, eh? Ni yale matendo ambayo mtu akiyafanya leo, akiyafanya kesho, akiyafanya kwa muda mrefu, mwisho wa siku inakuwa ni tabia. Inakuwa ni tabia yake. Kwa hiyo ule mtoto anajengewa tabia nzuri kwa namna gani? Amefanya kitu kizuri leo, mama akampongeza. Hongera sana, hichi ni kizuri, endelea kukifanya. Amefanya kitu kizuri kesho, mama kampongeza. Kafanya kesho kutwa, mama kampongeza, au baba kampongeza, au wanafamilia wengine wamempongeza. Huyo mtoto anajengeka kwamba ile tabia ni nzuri kutokana na zile pongezi anazopewa. Lakini je, akifanya kitu kibaya? Mtoto anavyotafsiri mambo sio kama sisi watu wazima tunavyotafsiri mambo. Unaweza ukamwekea kisasi mke wako au mume wako, lakini mtoto je, kwa nini umwekee mtoto kisasi? Akifanya jambo mrekebishe pale pale ili kesho asirudie lile jambo. Kwa hiyo njia nyingine ya kujenga tabia ya huyu mtoto ni katika kumpa adhabu. Sio adhabu zilizopitiliza, adhabu ambazo zinaendana na umri wake. Wazazi wa sasa hivi tunaona kama kutokumchapa mtoto ni kumpenda. Hapana, tunajenga tabia mbovu kwa watoto. Na tuelewe kwamba hao watoto tukishawajengea tabia mbovu, tumeshaharibu taifa linalokuja. Kwa sababu matokeo ya tabia za watoto sasa hivi ndio matokeo ya tabia zao watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo basi tujaribu sana kupongeza wanapofanya vizuri, lakini tutoe adhabu zinazostahili pale ambapo mtoto anakosea. Adhabu hiyo inaweza ikaendana sambamba na maelekezo. Na yani kama anafanya hilo kosa moja kila mara na kila mara unamwadhibu, inabidi pia mzazi mzungumze. Unajua wazazi na watoto tunaweza tukakaa mezani tukazungumza, tukajua ni kwa nini hichi kitu anakirudia mara kwa mara, ni kwa nini anashindwa kuacha hii tabia, ili tuweze kutatua tatizo hili kutoka basi kwenye mzizi, mtoto aweze kutuelewa. Sasa hii mitindo ya malezi yote ina athari kwenye tabia za mtoto. Tukianza labda tuzungumzie watoto ambao tunaona ni wakorofi au ni watundu. Hao watoto ni zao la wazazi ambao ni wakali. Huyu mtoto mkorofi au mtundu na tunaonaga kwenye mazingira ya shule au hata mazingira ya nyumbani, yaani hawatulii. Ukimweka hapa, umeshangaa kashahamia kule, ameshashika hiki, ameshaharibu hiki, ameshampiga mtoto mwenzake, ashamnyang'anya huyu mwenzake kitu, yaani anafanya tu vile vitendo ambavyo ni vya ukorofi, ukorofi, utundu. Mara kapanda juu ya meza, umemwambia usipande. Mara kapanda juu ya friji, kapanda juu ya TV, kaivunja. Yaani matendo tu ambayo tunayaelewa ya ukorofi, ukorofi na utundu. Sasa huyu mtoto mkorofi au mtundu hajazaliwa tu akiwa mkorofi au mtundu, amejengwa. Amejengwa na mzazi ambaye ni mkali. Amejengwa na mzazi ambaye anaonesha tabia za ukorofi mbele yake. Kwa mfano, wengine tumekuwa tukiona wazazi wakipigana tukiwa wadogo. Katika umri sasa wa mwaka mmoja mpaka miaka 7, tunaona baba yangu kamdunda mama huyo, yaani mama alilia akakimbia.
Au wanagombana watoto wanaona.
Mama alilia ikabidi akimbie. Siku nyingine tunaona kabisa watoto nakwambia wanamsaidia mama kumpiga baba. Hivi unategemea kama mtoto anaweza kumpiga baba, atashindwa kumpiga mtoto mwingine shuleni? Hawezi kushindwa. Kwa hiyo wazazi jinsi ambavyo tunavyokuwa nyumbani, mazingira ambayo tunayafanya yana watoto wanaiga vitu kwa kuona wazazi wanavyovifanya. Umempiga we, amekosea, yani hata hujaongea naye, fimbo kama zote, umemgombeza, hutaki kusikia, una sheria kali hapa nyumbani kwangu, yani sheria ambazo ni kali sana. Huyo mtoto mwisho wa siku anaishia kuwa mkorofi kwa sababu ameshalelewa na wazazi ambao ni wakali sana. Kwa hiyo wazazi tujitahidi hata tunavofanya yale maugomvi yetu, tunajua wazazi ugomvi ni kitu ambacho hakiepukiki, lakini tujitahidi basi tugombane sehemu ambayo watoto wetu hawapo. Ikiwezekana tugombane chumbani, tukishakuja sebuleni tucheke, watoto waone kama wazazi wana amani, lakini tusidundane ngumi mbele ya watoto, maana tunawafunza kuwa mabondia. Hata wakienda kudunda wenzao huko shuleni, tukiletewa kesi tusishangae, wanakuwa wamejifunza kutoka kwenye familia, maana wazazi ndio chanzo kikubwa cha tabia ya huyu mtoto.